Mama huyu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni usra'un, hakika mimi nina maradhi ya kuanguka kifafa, wa inni atakashafu, lakini vile vile hali hiyo ikinikuta basi nakuwa napoteza stara na mavazi yangu yanakuwa yanaondoka na sehemu za mwili wangu unabakia wazi. Fad'u Allah liya, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala aniondolee mtihani huu. Akasema kumwambia mama huyu, ukisubiri juu ya mtihani huo aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, hautokuwa na malipo zaidi ya pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwana mama huyu akamwambia Mtume za sallam, asbiru waliya aljanna, ni bora nisubiri mtihani huu, lakini mwisho yakawa ni malipo mazuri nayo kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ni kuonesha kwamba mwanamama huyu pamoja na mtihani aliokuwa nao akaweza kusubiri, na kwa ajili ya subira yake Allah akamlipa pepo, lakini alikuwa na pupa na kuonesha kwamba bado wakina mama, bado mabinti zetu, bado dada zetu wanahitaji ya kufahamu sitara ya kisheria. Kwa sababu ya kueleza haya tukasemani, juzi siku ya Jumanne nilikuwa kwenye ofisi moja, ni katika ofisi za umma, nimekaa pembeni, anakuja mtumishi mmoja katika ofisi ile. Alikuwa bila shaka ni katika wakuu wake wa idara. Yule dada amevaa stara kabisa ya kisheria. Anamuuliza, vipi, mbona uko hivi? Yule dada anajibu kwa wasiwasi, anajibu kwa unyonge kabisa kwamba namalizia sita. Ndugu imani, ni mtihani, kwamba anaonesha kwamba kuvaa kwake hijabu ni kwa sababu ya kumalizia sita anazozifunga. Allah anasema, ya ayuha nabiyyu, anamwambia Mtume saa sallam, ewe Mtume, kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, sema kuwaambia wake zako, sema kuwaambia mabinti zako, sema kuwaambia wakina mama wa Waislamu wote, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wavae vazi la stara. Ndugu katika imani, agizo hili si la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Agizo hili sio Muislamu avae kwa sababu anatekeleza ibada ya sunna ya sita Shawwal. Ndugu katika imani, ndugu katika imani, kila mmoja wetu humu ndani ana mke. Kama hana mke basi ana watoto, hana mtoto ana dada yake. Kila mmoja, ndugu katika imani, ni jukumu lake kusimamia agizo hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Amarahu Allah ta'ala bi an yad'u an-nisaa jami'an ila wajibi al-hijabi. Allah subhana amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalingania wanawake wote wa Kiislamu kuvaa vazi la stara, wa ila sabili sitri wal ifaf, na katika njia ambayo ya kuwawekea heshima, na njia ambayo kwa mavazi hayo yatakuwa ni sababu ya wao kuheshimika. Ndugu katika imani, ndugu katika imani, wale wanaofanya kazi katika maofisi ya umma, wale wanaofanya kazi katika maduka ya watu, wale wanaofanya kazi sehemu mbalimbali, ndugu katika imani, kama bosi wake, mwajiri wake atamzuia kuvaa vazi la stara, ni bora ndugu katika imani akakae nyumbani afe na njaa, ndugu katika imani, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amesimamia agizo la Mola wake, ndugu katika imani.